Bakia kama mwana Simba ni Muislamu, kama mwana Simba ni Mkristo, kama mwana Simba ni mpagani, una dini, kilichobaki huu uongozi wa Simba ni kushtakiwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo atajua anaupa adhabu gani uongozi wa Simba. So wanang'ania madaraka, wanang'ania madaraka ambao huwezi kuendesha, wanang'ania madaraka, wanatuletea wachezaji upalanta. Sasa kilichobaki ni kushtakiwa kwa Mwenyezi Mungu. Mashtaka yetu yote tumpe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo ataamua wape adhabu gani wa viongozi. Watu tesa sana sisi mioyo, tunakaa tunalia, tunajifuta mpaka na maji. Wa Yanga wanatuona sisi kama wapuuzi, wanatufunga kama wanavyotaka wao, na viongozi hawatusaidii, hawatuletee mawata player. Watu wameshapita shauri ile Kangwanda MVP wa Zambia na goli dabi yake ya kwanza, viongozi wanataka kutetea Doumbia, wachezaji hawaeleweki, Keletso kitambi kitambi kutuliza mali, yani Jabali ndo mtu. Kilichobaki jamani, mashabiki wa Simba ni kushtakia uongozi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo atajua uongozi anaupa adhabu gani. Kuanzia kesho funga swali, uongozi wote tunaushtaki kwa Mungu. Sasa wewe kama kiongozi unajua hivi huwezi kuiendesha hiyo Simba, huwezi kuiongoza Simba Sports Club, achia madaraka mapema. Mimi kuanzia kesho nafunga na sali na ushtakia uongozi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo atajua anawapa adhabu gani. Tushachoka, huu uongozi unatuchosha. Kuiondesha Simba hawawezi, tunapokonywa wachezaji kama wapumbavu, wanasajili sio hata player, wanasajili wachezaji upalanta timu. Yani hapo uone hata ulikuwa ubingwa kama timu itabeba. Kocha Makobangiti mgeni tu kashatukanda tayari. Yani dabi yake ya kwanza Makobangiti katukanda goli. Uongozi ukiwaambia yanatoka huko yanaingia huko. Tumesema sana kuhusu uongozi, tumwambia maneno mengi, kilichobaki sisi tunawashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo ataamua atawapa adhabu gani. Kama mnaendesha kisahihi, Mungu atawaacha hapo muendelee kuendesha. Kama mnaendesha kimabavu na mjue timu kuiendesha, Mungu atawatoa hapo. Yes, hamtusikizi mashabiki, na tumeongea sana kuhusu nyie viongozi. Tumesema sana kuhusu nyie viongozi. Hakuna kitu mlichotusaidia. Sasa kilichobaki sisi tunamshtakia Mungu wetu. Mungu ndo atajua atatusaidiaje. Nyie si hamtaki kutuelewa. Sisi kila siku tunaambia tuwe tena wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri wapo sokoni. Nunua watapea, sulete. Unakuja kumleta Doumbia hata kutuliza mali hajui ukienda hapo Championship Kinesi wamejaa wengi bana. Viongozi michosho. Bakia kama mwana Simba ni Muislamu, kama mwana Simba ni Mkristo, kama mwana Simba ni mpagani, una dini, kilichobaki huu uongozi wa Simba ni kushtakiwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo atajua anaupa adhabu gani uongozi wa Simba. So wanang'ania madaraka, wanang'ania madaraka ambao huwezi kuendesha, wanang'ania madaraka, wanatuletea wachezaji upalanta. Sasa kilichobaki ni kushtakiwa kwa Mwenyezi Mungu. Mashtaka yetu yote tumpe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo ataamua wape adhabu gani wa viongozi. Watu tesa sana sisi mioyo. Tunakaa tunalia, tunajifuta mpaka na maji. Wa Yanga wanatuona sisi kama wapuuzi, wanatufunga kama wanavyotaka wao, na viongozi hawatusaidii, hawatuletee mawata player. Watu wameshapita shauri ile Kangwanda MVP wa Zambia na goli dabi yake ya kwanza, viongozi wanataka kutetea Doumbia, wachezaji hawaeleweki, Keletso kitambi kitambi kutuliza mali, yani Jabali ndo mtu. Kilichobaki jamani, mashabiki wa Simba ni kushtakia uongozi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo atajua uongozi anaupa adhabu gani. Kuanzia kesho funga swali, uongozi wote tunaushtaki kwa Mungu. Sasa wewe kama kiongozi unajua hivi huwezi kuiendesha hiyo Simba, huwezi kuiongoza Simba Sports Club, achia madaraka mapema. Mimi kuanzia kesho nafunga na sali na ushtakia uongozi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo atajua anawapa adhabu gani. Tushachoka, huu uongozi unatuchosha. Kuiondesha Simba hawawezi, tunapokonywa wachezaji kama wapumbavu, wanasajili sio hata player, wanasajili wachezaji upalanta timu. Yani hapo uone hata ulikuwa ubingwa kama timu itabeba. Kocha Makobangiti mgeni tu kashatukanda tayari. Yani dabi yake ya kwanza Makobangiti katukanda goli. Uongozi ukiwaambia yanatoka huko yanaingia huko. Tumesema sana kuhusu uongozi, tumwambia maneno mengi, kilichobaki sisi tunawashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo ataamua atawapa adhabu gani. Kama mnaendesha kisahihi, Mungu atawaacha hapo muendelee kuendesha. Kama mnaendesha kimabavu na mjue timu kuiendesha, Mungu atawatoa hapo. Yes, hamtusikizi mashabiki, na tumeongea sana kuhusu nyie viongozi. Tumesema sana kuhusu nyie viongozi. Hakuna kitu mlichotusaidia. Sasa kilichobaki sisi tunamshtakia Mungu wetu. Mungu ndo atajua atatusaidiaje. Nyie si hamtaki kutuelewa. Sisi kila siku tunaambia tuwe tena wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri wapo sokoni. Nunua watapea, sulete. Unakuja kumleta Doumbia hata kutuliza mali hajui ukienda hapo Championship Kinesi wamejaa wengi bana. Viongozi michosho. Kama unataka kubeti kula hela, kuna link hapo iko juu hapo kwenye channel yangu. Bonyeza hiyo link hapo juu unayoona Instagram. Moja kwa moja kupeleka kwenye channel yangu WhatsApp. Kule unapiga mipunga odi mbili odi tatu zinatoa kwenye channel yangu ya mikeka nimeianzisha. Channel yangu ya mikeka ya WhatsApp. Ibonyeze hiyo inakupeleka moja kwa moja kwenye channel yangu WhatsApp kule. Kule unapiga hela, unakula hela, mipunga ya kutosha, watu wanapiga odi zao nyingi kwenye channel yangu mimi. Bonyeza hapo juu kwenye bio moja kwa moja kajiunge kule ukale hela. Bakia kama mwana Simba ni Muislamu, kama mwana Simba ni Mkristo, kama mwana Simba ni mpagani, una dini, kilichobaki huu uongozi wa Simba ni kushtakiwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo atajua anaupa adhabu gani uongozi wa Simba. So wanang'ania madaraka, wanang'ania madaraka ambao huwezi kuendesha, wanang'ania madaraka, wanatuletea wachezaji upalanta. Sasa kilichobaki ni kushtakiwa kwa Mwenyezi Mungu. Mashtaka yetu yote tumpe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo ataamua wape adhabu gani wa viongozi. Watu tesa sana sisi mioyo. Tunakaa tunalia, tunajifuta mpaka na maji. Wa Yanga wanatuona sisi kama wapuuzi, Wanatufunga kama wanavyotaka wao, na viongozi hawatusaidii, hawatuletee hata player. Watu wameshapita shauri ile Kangwanda MVP wa Zambia anaweka goli dabi yake ya kwanza, viongozi wanataka kutetea Doumbia, wachezaji hawaeleweki, Keletso kitambi kitambi kutuliza mali, yani Jabali ndo mtu. Kilichobaki jamani, mashabiki wa Simba ni kuushtakia uongozi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo atajua uongozi anaupa adhabu gani. Kuanzia kesho funga swali, uongozi wote tunaushtaki kwa Mungu. Sasa wewe kama kiongozi unajua hivi huwezi kuiendesha hiyo Simba, huwezi kuiongoza Simba Sports Club, achia madaraka mapema. Mimi kuanzia kesho nafunga na sali na ushtakia uongozi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo atajua anawapa adhabu gani. Tushachoka, huu uongozi unatuchosha. Kuiendesha Simba hawawezi, tunapokonywa wachezaji kama wapumbavu, wanasajili sio hata player, wanasajili wachezaji upalanta timu. Yani hapo uone hata ulikuwa ubingwa kama timu itabeba. Kocha Makobangiti mgeni tu kashatukanda tayari. Yani dabi yake ya kwanza Makobangiti katukanda goli. Uongozi ukiwaambia yanatoka huko yanaingia huko. Tumesema sana kuhusu uongozi, tumwambia maneno mengi, kilichobaki sisi tunawashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo ataamua atawapa adhabu gani. Kama mnaendesha kisahihi, Mungu atawaacha hapo muendelee kuendesha. Kama mnaendesha kimabavu na mjui timu kuiendesha, Mungu atawatoa hapo. Nyie hamtusikizi mashabiki, na tumeongea sana kuhusu nyie viongozi. Tumesema sana kuhusu nyie viongozi. Hakuna kitu mlichotusaidia. Sasa kilichobaki sisi tunamshtakia Mungu wetu. Mungu ndo atajua atatusaidiaje. Nyie si hamtaki kutuelewa. Sisi kila siku tunaambia tuwe tena wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri wapo sokoni. Nunua watapea, sulete. Unakuja kumleta Doumbia hata kutuliza mali hadi ukienda hapo Championship Kinesi wamejaa wengi bana. Viongozi michosho. Kama unataka kubeti kula hela, kuna link hapo iko juu hapo kwenye channel yangu. Bonyeza hiyo link hapo juu unayoona Instagram. Moja kwa moja kupeleka kwenye channel yangu WhatsApp. Kule unapiga mipunga odi mbili odi tatu zinatoa kwenye channel yangu ya mikeka nimeianzisha. Channel yangu ya mikeka ya WhatsApp. Ibonyeze hiyo inakupeleka moja kwa moja kwenye channel yangu WhatsApp kule. Kule unapiga hela, unakula hela, mipunga ya kutosha, watu wanapiga odi zao nyingi kwenye channel yangu mimi. Bonyeza hapo juu kwenye bio moja kwa moja kajiunge kule ukale hela. Bakia kama mwana Simba ni Muislamu, kama mwana Simba ni Mkristo, kama mwana Simba ni mpagani una dini, kilichobaki huu uongozi wa Simba ni kushtakiwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo atajua anaupa adhabu gani uongozi wa Simba. So wanang'ania madaraka, wanang'ania madaraka ambao huwezi kuendesha, wanang'ania madaraka, wanatuletea wachezaji upalanta. Sasa kilichobaki ni kushtakiwa kwa Mwenyezi Mungu. Mashtaka yetu yote tumpe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo ataamua wape adhabu gani wa viongozi. Watu tesa sana sisi mioyo. Tunakaa tunalia, tunajifuta mpaka na maji. Wa Yanga wanatuona sisi kama wapuuzi, wanatufunga kama wanavyotaka wao, na viongozi hawatusaidii, hawatuletee hata player. Watu wameshapita shauri ile Kangwanda MVP wa Zambia anaweka goli dabi yake ya kwanza, viongozi wanataka kutetea Doumbia, wachezaji hawaeleweki, Keletso kitambi kitambi kutuliza mali, yani Jabali ndo mtu. Kilichobaki jamani, mashabiki wa Simba ni kuushtakia uongozi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo atajua uongozi anaupa adhabu gani. Kuanzia kesho funga swali, uongozi wote tunaushtaki kwa Mungu. Sasa wewe kama kiongozi unajua hivi huwezi kuiendesha hiyo Simba, huwezi kuiongoza Simba Sports Club, achia madaraka mapema. Mimi kuanzia kesho nafunga na sali na ushtakia uongozi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo atajua anawapa adhabu gani. Tushachoka, huu uongozi unatuchosha. Kuiendesha Simba hawawezi, tunapokonywa wachezaji kama wapumbavu, wanasajili sio hata player, wanasajili wachezaji upalanta timu. Yani hapo uone hata ulikuwa ubingwa kama timu itabeba. Kocha Makobangiti mgeni tu kashatukanda tayari. Yani dabi yake ya kwanza Makobangiti katukanda goli. Uongozi ukiwaambia yanatoka huko yanaingia huko. Tumesema sana kuhusu uongozi, tumwambia maneno mengi, kilichobaki sisi tunawashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo ataamua atawapa adhabu gani. Kama mnaendesha kisahihi, Mungu atawaacha hapo muendelee kuendesha. Kama mnaendesha kimabavu na mjui timu kuiendesha, Mungu atawatoa hapo. Nyie hamtusikizi mashabiki, na tumeongea sana kuhusu nyie viongozi. Tumesema sana kuhusu nyie viongozi. Hakuna kitu mlichotusaidia. Sasa kilichobaki sisi tunamshtakia Mungu wetu. Mungu ndo atajua atatusaidiaje. Nyie si hamtaki kutuelewa. Sisi kila siku tunaambia tuwe tena wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri wapo sokoni. Nunua watapea, sulete. Unakuja kumleta Doumbia hata kutuliza mali hadi ukienda hapo Championship Kinesi wamejaa wengi bana. Viongozi michosho. Kama unataka kubeti kula hela, kuna link hapo iko juu hapo kwenye channel yangu. Bonyeza hiyo link hapo juu unayoona Instagram. Moja kwa moja kupeleka kwenye channel yangu WhatsApp. Kule unapiga mipunga odi mbili odi tatu zinatoa kwenye channel yangu ya mikeka nimeianzisha. Channel yangu ya mikeka ya WhatsApp. Ibonyeze hiyo inakupeleka moja kwa moja kwenye channel yangu WhatsApp kule. Kule unapiga hela, unakula hela, mipunga ya kutosha, watu wanapiga odi zao nyingi kwenye channel yangu mimi. Bonyeza hapo juu kwenye bio moja kwa moja kajiunge kule ukale hela.